Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'du, darsa nambari 23, saidu samak, kuvua samaki. Saidu samaki, kuvua samaki. Dhahaba Mahmudun, alienda Mahmudu, yauma aljum'a almadhi, siku ya Ijumaa iliyopita, ila buhaira, kisiwani, liyasida samakan, ili yavue samaki. Wakanat maahu qasabata as-saidi, na alikuwa pamoja na yeye fito ya kuvulia. Qasabatu saidi, ile fito ya kuvulia, marbutan, imefungwa, fi tarafia, katika ncha yake, hablun, kamba, tawilun, ndefu, daqiqun, nyembamba, matinun, ngumu. Wa fi tarafi hadha alhabli, na katika ncha ya kamba hii, shisun, kuna ndoano. Wa fi wasatihi, na katikati yake, awama, kuna kiboya. Kiboya kile kidude ambacho anachokiwekea hao wawindaji wanafahamu awama, kiboya. Falamma wasala ila albuhaira, pindi alipofika, wa alaykum salam. Falamma wasala ila albuhaira, pindi alipofika kisiwani, jalasa ala hajarin kabirin, alikaa juu ya jiwe kubwa, ala dhaffatiha, katika ukingo wake. Wa akhraja tu'ma, na ametoa chambo, min sallatihi, kutoka katika kikapu chake. Wa wada'ahu, na ameiweka, ala ashis, juu ya ile ndoano. Thumma qasada, thumma waqafa, kisha amesimama. Wa madda alqasaba, na akainyoosha ile fito. Wa adla alhabla, na akaitosa ile kamba, fil mai, katika maji. Wa baada lahdha, na baada ya kitambo kidogo cha muda, ahassa bijadhba, alihisi mvuto, fil qasaba, katika ile fito. Fa asra bi ikhraji shish min alma, akafanya haraka kuitoa ile ndoano katika maji. Fa idha bihi, ghafla hiyo, samakatun kabira, samaki mkubwa, atat litaakula tu'ma fasidat, akaja idi yale ile chambo, fasidati, akavuliwa, maana akanasa. Fasurra Mahmudu min dhalika, akafurahishwa Mahmudu na jambo hilo. Wa makatha zamanan tawilan, na amekaa muda mrefu. Istada fihi samakan kathiran, amevua ndani yake samaki wengi. Thumma ada ila darihi, kisha amerudi nyumbani kwake, biukulatin adhima, kwa msosi mkubwa, mina samaki, wa samaki. Darsa nambari 24, arrai wadhiib, mchungaji na mbwa mwitu. Anasema kana waladun, alikuwa mtoto mmoja, yar'a ghanaman, anachunga ghanam, mbuzi. Ghanam inakusanya wasfa mbili, mbuzi na kondoo. Kwa alikuwa mtoto mmoja yar'a ghanaman, anachunga kondoo, anachunga mbuzi, kwa sababu ukisema ghanam inakusanya wasfa wa wanyama wawili, ghanam ni mbuzi na kondoo. Fa yakhruju biha, anatoka kwa na hao kondoo, kula yaumin, kila siku, ila mar'a, kuelekea machungioni, qaribin, yaliyo karibu, hayo machungio yaliyo karibu, min baladihi, na mji wake. Litakula min al-ushbi al-akhdar, ili wale nyasi zile za kijani. Wa dhata yaumin, na siku moja, arada an yaskhara min ahli albalad, alitaka kuwafanyia masahara watu wa huo mji. Fasaha bi a'la sautihi, akapiga kelele kwa sauti yake ya juu, adhib adhib, mbwa mwitu mbwa mwitu. Maana sasa akawa anapigia watu kelele ili wahudhurie pale. Fakharaja ar-rijalu bi'isiyihim, wakatoka watu na fimbo zao. Al-isi ni jamu ya asa, ni jamu ya asa, maana asa ni mufrad, isi ni jamu fimbo. Linajidatihi, ili wamuokoe yeye. Walakinnahum, na lakini wao, lam yajidu shay'an, hawajakuta chochote. Faadu, wakarudi, min haythu atau, pale walipotokea. Walwaladu yadhahaku minhu, na mtoto anawacheka sasa. Wa fil yawmi tali, na katika siku ifuatayo, ata dhiibun haqiqatan, amekuja mbwa mwitu kweli. Sasa mara kwanza sasa amefanya masara, awamu ya pili amekuja kweli. Fakhafa alwalad, akaogopa yule mtoto. Wazaka, na amepiga kelele, maratan ukhra, mara nyingine, adhib adhib, mbwa mwitu mbwa mwitu. Fadhanna nnasu, watu wamedhania, anna alwalada, hakika yule mtoto, ada yaskharu minhum, amerudi kuwafanyia masahara wao tena, kama faala awwala amarra, kama vile alivyofanya mara ya kwanza. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, lam yahtamu lisiyahihi, hawajatilia umuhimu kelele zake. Fafataka dhib, akashambulia yule mbwa mwitu, biadadin adhimin, idadi kubwa, min alghanam, ya wale mbuzi wale kondoo. Walaula kadhibuhu, na lau si uongo wake, fil marrati alula, katika mara ya kwanza, la saddaqathu nnas, wangemsadikisha watu, inda siyahihi, wakati wa kelele zake, fil marrati thaniya, mara ya pili. Wajau linajidatihi, na wangekuja kumuokoa. Kwenye awali aliongopa. Kwa kama tulivyotoa mwongozo, hayo maneno ya juu yanasomwa ndani ya hili somo. Maana yar'a, anachunga, dhibu, mbwa mwitu, kadhibun, uongo, mar'a, sehemu ya kuchungia, alushbu, nyasi, yaskharu, anafanya masahara, isiyun, fimbo, jamu ya asa, najda, uokovu, kule kuokoa. Kadhalika haithu, hii ni dharf, haithu, pale ambapo, inayofidisha sehemu. Yahtamu, anatilia umuhimu, fataka, ameshambulia.
Tutakuja kuanzia darsa nambari 25 insha Allah taala. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi.